Najua kwamba uhusiano wangu na Natembeya, kwa sababu kwanza tulifanya kazi na Governor Natembeya pamoja akiwa county commissioner, later on regional commissioner, mimi nikiwa waziri wake, na watu wanajua mimi nampenda kwa sababu ya style yake ya kufanya kazi. I mean, he's one of the best regional commissioners I ever worked with. Very effective in what he does, forthright, focused. Yule ni mtu ambaye kama Kenya inataka kwenda mbele, hiyo ndio direction watu wanataka kuangalia. Na Wakenya wanataka watenda kazi, sio watu wa kupiga mdomo the whole day. Kwa hivyo watu wanaona Gavana Natembeya, wananiona, wanaona our principles are almost the same, alafu wanaanza kutupangia nyadhifa, huyu akue hivi, huyu akue hivi. I'm not quarreling with that. It's okay. That's the interest of the Kenyans. Majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tutaendelea kwa hii safari, tuko sisi wote pamoja. Na mimi nafikiria ni kwamba tukiwa katika safari hii, hii ni safari inahitaji kila Mkenya, sio mimi tu na Gavana Natembeya. Inahitaji kila Mkenya ambaye ana nia nzuri kwa nchi ya Kenya. Kwa hivyo wenzetu wote katika upinzani, wale ambao hatukubaliani na vile nchi yetu inaongozwa, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Rigathi Gachagua, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mama Martha Karua na wale wenzetu wengine, Senator Sifuna, Babu Owino, hiyo timu yote, Senator Richard Onyonka, hiyo timu yote, watu wa wakina Chris Wamalwa, watu, I mean, akina Khamisi. So people who also have intentions about a better country, kwamba wale watu wote sisi ambao tuko na mtazamo wa nchi ambayo inaongozwa tofauti na vile inaongozwa sasa, tuko sote katika hiyo safari, tunaangalia destination moja. Wakenya mtuombee ili tukiendelea kwa hii safari, kwanza tufike sisi wote salama, tufike tukiwa pamoja, kwa sababu tukiendelea vile tunaenda namna hiyo tu, unaona hakika tuko wengi, na unaona hakika mtazamo huo ndio mtazamo nchi inahitaji saa hii. Kwa hivyo tuendelee tu, vile nilisema tutafika.
Daktari, labda tukiendelea na maombi, vile umesema, kuna suala zima la huu mkutano ambao unaendelea wa Africa Forward Summit, labda maoni yako ni yapi? Na suala la pili, focus inabadilika. Tayari sasa kuna mzungumzo mzima ya Gen Z. Labda wewe, kama wale mawaziri ambao wamekuwa kwa serikali za nyuma, Gen Z wanasema kwamba hawataki kurudia mawaziri ambao wamekuwa au viongozi wale ambao wamekuwa kwa serikali za nyuma. Je, chukua nafasi hii labda kushawishi Gen Z ambao wanakusikiza, wewe utakuwa tofauti vipi?
Kwanza tuanze mambo ya huu mkutano unaendelea na kati ya Ufaransa na nchi za Afrika. Maoni yangu ni tofauti kidogo kutoka kwa wale ambao wanaangazia kwamba miaka 63 tangu tupate uhuru bado tunakaa chini kuongea na wazungu na wale wengine vile tunataka kujenga Afrika yetu. Ninaangazia hayo nikichukua mawazo na maoni ya hayati Mheshimiwa Rais Mwai Kibaki na Rais Uhuru Kenyatta kwamba sisi tunahitaji tupeleke nchi yetu katika mwelekeo wa kujisimamia na kusimamia masuala ya maendeleo yetu. Hakuna mtu atakupenda maishani achukue kodi yao, ushuru wa nchi yao, aje kukusaidia kujenga nchi yako. Unaona, wakati mwaka uliopita serikali ya Marekani ilizidisha support na usaidizi katika sekta ya afya, kutoa ARVs na zingine, watu wetu waliumia sana kwa sababu hatujajitayarisha ya kutosha kusimamia masuala yetu. Na kujitayarisha ni kuhakikisha kwamba tunasimamia yale Mwenyezi Mungu ametupea sisi vyema. Nchi hii imebarikiwa na rasilimali nyingi. Mimi hata sijasikia nyinyi waandishi wa habari mkizungumzia ile ripoti tulifanya wakati tulikuwa kwa serikali ya kuonyesha ile rasilimali iko katika Kenya. Tukafanya mapping kila kaunti ya Kenya, tukatumia utaalamu, tuko na ripoti tayari inaonyesha kule Kakamega mahali kuna dhahabu.
Kule Narok mahali kuna dhahabu, kule Kwale mahali kuna niobium, kule Narok mahali kuna geothermal, huko na huku. Hii yote ni rasilimali ya Kenya. Na sasa ile step ilikuwa imebaki ni kupeleka hiyo ripoti sasa nje, twende kutafuta wawekezaji kutoka nchi za nje wakuje kuwekeza hapa Kenya, ili sasa kama wanataka kuchukua hiyo rasilimali yetu watulipe, tulipe mikopo yetu na madeni yetu, tuanze kujitegemea tukienda mbele. Lakini sasa wenzetu wale wako kwa serikali wamechukua hiyo ripoti, wameanza kupeana licenses kisiri huko and so on and so forth, na mambo hiyo ni mambo ya ufisadi. Kwa hivyo ni sawa kuongea na serikali ya Ufaransa, lakini mimi nikiangalia katika uchumi wa nchi hiyo na niangalie uwezo wa nchi hiyo kusaidia maendeleo katika Afrika, mimi sioni kwamba ni kitu ambao unataka kutumia wakati mwingi. Tutumia wakati wetu kuangazia mambo ya biashara. Kama tunaongea vile tunaweza kufanya biashara na Ufaransa na nchi zingine, sawa sawa. Kama tunaangazia vile tunaweza kukuza sekta zetu, kama ni sukari, kama ni kahawa, kama ni pamba, ili nasi hawa wachukue cotton yetu ama na sisi tutengeneze nguo hapa zinazoenda kwingine kule. That is what I would like to spend time on. So I don't know the drive of this discussion they're having here, but it looks to me like it's again driving alongside the old school idea of dependence, pushing, the African country. We are not focusing on extraction, responsible use of our resources, and responsible trade, so that, ni tunataka biashara. I hope when they are discussing, they will look at the terms of trade, bilateral trade between European countries or EU countries, including France and African countries. If they are going to impose a lot of regulations, kusafirisha nyama, to sell meat in Europe and so on, how does it help us? Wanataka sisi tushindwe kuuza maua, tushindwe kuuza matunda, tushindwe kuuza vitu zetu. So if it's focusing on trade, that is it. But if it is this usual business of aid, there is no time for that. It's just a waste of time and so on. Yeah, the other question.